Ilitokea baada ya mkutano uliokuwa umeandaliwa na uongozi wa kaunti ya Bungoma kupitia meneja wa manispaa ambapo ilijumuisha viongozi kutoka wadi ya Township, wadi ya Khalaba na ile ya Musikoma. Akizungumza na wanahabari, afisa wa mashirika ya kijamii Emmanuel Were amedokeza kwamba bodi ya manispaa imeweza kutelekezwa kifedha na serikali ya kaunti ya Bungoma na kudai kwamba meneja huyo anatumia mamlaka ya afisi kinyume ya sheria kwa kueneza ufisadi. Were sasa amemrai waziri wa ardhi kupitia serikali ya kaunti ya Bungoma ikiongozwa na gavana Kenneth Lusaka kumchukulia hatua kali za kisheria na vile vile kukabiliana na viongozi wengine ili wakazi katika kaunti hii ya Bungoma waweze kupata huduma bora.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Were, nikiwa County Secretary wa Civil Society in Bungoma. Na siku ya leo tulikuwa tumealikwa katika Municipality Citizen Forum meeting, na tulipoalikwa pale tulikuwa karibu watu 100. Tangu asubuhi kuanzia saa 3 mpaka karibu saa 8 hatukukuwa hata tumepewa hata maji ya kunywa peke yake. Tukatoa contribution yetu hapo, hata facilitation to transport ya reimbursement haikukuweko. Yule ambaye ni manager wa municipality ambaye ni Joel Peka aliweza kutoroka na kuweza kuacha hapo municipal board ambao walikuwa pale hawakukuwa na njia yoyote ile ambayo wangeweza kufacilitate wale watu walikuwa pale. Wengine kama Honorable Karuga aliweza kutoka pale, watu wakamfuatilia hata kumrarulia nguo, na ikabidi wale ambao walikuwa tu with any facilitation wakaweze kufacilitate wale watu ambao walikuwa wako mahali pale. Manager ameweza kufanya, wananchi wamekuja tangu asubuhi, wamekaa pale, hata maji peke yake kuweza kuwapatia. Tunashtumu hicho kitendo na tunasema ya kwamba waziri ambaye ni saa 6, county ambaye ni governor, mheshimiwa governor aweze kuangalia haya mambo vile ambavyo inavyoendelea, kwa sababu ikiwa municipal board haizitaweza kupewa nguvu kuweza kujimudu mambo yao kibajeti na kufanya kazi zao, itakuwa ni vibaya sana. Bora ilikuwa inatendeka St. Teresa huko nyuma ya town kabisa, ni mahali ambapo ni mbali. Unaona watu waliweza kutoka sehemu za Kanduyi ambayo zilikuwa ward 3, ambayo ni Khalaba Ward, Township na Musikoma. Kwamba watu wadhalimu kama ambaye ni Joel Pesi akaweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo hata hivyo tumekuwa tukifuatilia historia yake. Yeye alikuwa sub county administrator huko Webuye, akaweza kupigwa na wananchi na akatoka kule.